الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نحمده جل في علاه الذي جعل الأمن نعمة كبرى واستقرارا وأساسا لقيام الدين والدنيا، وجعل الاجتماع رحمة والفرقة فتنة وعذابا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي الرحمة ومبعوث السلم وإمام الهداية والإصلاح، صلى الله عليه وآله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، الحضور المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, nimeanza na kumshukuru Allah Tabarak wa Taala aliyotuwezesha kwa siku hii ya leo kukusanyika hapa ili tuweze kuadhimisha utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotumwa na Allah Tabarak wa Taala kuwa ni mtume wa huruma na rehma, aliyokuja na wito wa kuzagaza amani duniani, aliyokuja kutokea misingi ya amani na usalama katika jamii zetu. Ndugu zangu, nilipopata taarifa kuhusu kongamano hili la Miski ya Roho, nilijitahidi kutafuta elimu mbalimbali kuhusu mada niliyopewa, nikifika kuandika kitabu cha karatasi 42. Lakini jana nilipokuwa na ndugu yangu Matano akaniambia kwamba utapewa dakika 30 peke yake. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, andiko hili inshallah nitaliacha hapa na pengine taasisi inaweza ikaifanyia kazi inshallah. Ama kwa sasa hivi inshallah nitajitahidi kuchukua mukhtasar ya maelezo ambayo napendelea kuwafikishia kwa siku hii ya leo, siku ya kuadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa ni nabii aliyokuja kuweka misingi ya amani hapa duniani. Ndugu zangu, hii dini ya Uislamu ina sheria yake, na sheria ya Uislamu ina malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka malengo hayo yatimie na malengo hayo yawepo hapa duniani. Sheria ilikuja kuhakikisha malengo hayo. Lengo la kwanza katika malengo ya sheria ya Uislamu, hifdhu din, ni lengo sheria ilikuja kutaka kuichunga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndiyo nidhamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoteremshia ndani ya kitabu chake, nidhamu iliyokuja kutufunza sisi vipi tutawasiliana na muumba wetu. Dini iliyokuja kutufunza sisi vipi tutaishi katika jamii yetu na ndugu zetu na jamaa zetu na familia zetu. Dini iliyokuja kutufunza sisi vipi tutaishi na watawala wetu. Dini iliyokuja kutufunza vipi tutafanya harakati za kujenga uchumi wetu. Hilo ndio lengo la kwanza ndugu zangu la sheria ya Uislamu. Lengo la pili ndugu zangu, sheria ya Uislamu ilikuja kuchunga mali za watu, milki za watu. Sheria ya Uislamu ilihalalisha njia za kutafuta mali kwa kufanya biashara na kufanya kazi na kuwepo maelewano baina ya watu, wala asipatikane mtu anachukua kisichokuwa chake bila idhni ya mwenye kitu hicho.
Na katika sheria ya Uislamu kuna milango inaitwa Kitabul Muamalat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefafanua katika kitabu chake na katika mwongozo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafunzo mengi namnavyo watu wanaweza kuendesha harakati zao za kiuchumi bila kuwepo dhulma baina yao. Kisha lengo la tatu katika malengo ya sheria ya Kiislamu, hifdhi nafsi. Sheria ya Uislamu ilikuja kuchunga nafsi za watu, kuzichunga damu ambazo Mwenyezi Mungu alikataza zisimwage kwa dhulma. Umwagaji damu umekatazwa kabisa, ni mojawapo katika lengo ya sheria. Iwapo mtu nafsi yake itatolewa, basi itolewe kwa misingi ya sheria ambapo amehukumiwa atolewe nafsi yake itolewe kutokana na misingi ya sheria iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia sheria ya Uislamu ilikuja kuchunga akili za watu ili mtu aweze kupokea mafunzo yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu na afahamu aweze kuitekeleza katika maisha yake. Misingi hiyo yote, ndugu zangu, haiwezi kupatikana wala hatuwezi kuhakikisha misingi malengo hayo ya sheria, hayo malengo yote yaliyokusudiwa na sheria ya Uislamu, hatuwezi kuhakikisha malengo hayo bila kuwepo amani, bila kuwepo usalama. Ndugu zangu, mada niliyopewa ni kuzungumzia namnavyo maraia wanafaa kuwasiliana au kuamiliana na watawala wao katika malengo ya kuleta amani na usalama katika jamii. Ndugu zangu, kuwepo kwa utawala ni mojawapo katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba watu hawawezi kuishi kama minyama bila watawala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha ndani ya Qur'ani kwamba utawala wote ambao upo na utawala watu, basi Mwenyezi Mungu ndio kauweka. Allah Tabarak wa Ta'ala anatuambia ndani ya kitabu chake, kulillahumma, semeni kwamba ewe Allah, malikal mulki, wewe ndio mfalme wa wafalme wote. Tu'til mulka, wewe ndio unagawa ufalme. Wa tu'til mulka man tasha, wewe ndio unampa mtu ufalme na uongozi na utawala yule umtakaye. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na wewe ndiye anayemnyang'anya utawala ule umtakaye. Na kwa hivyo ndugu zangu, mtu anapokuwa ni mtawala, tunafaa kujua kwamba ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataka. Na mtawala huyo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametokea misingi hasa ndani ya kitabu chake na mnavyo tunafaa kuamiliana nao. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atiu Allah wa atiu rasula, mumnyenyekee Allah tabarak wa Ta'ala katika amri zake, na pia mumnyenyekee Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri zake. Wa ulil amri minkum, na wale ambao ni watawala wenu wanaotawala mambo yenu. Ndugu zangu, utawala hapo Mwenyezi Mungu ameubainisha ni utawala kwa jumla. Naam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtawala baada ya wakati fulani, lakini kabla hajafikia kuwa mtawala alitawaliwa na uongozi uliokutwa alipoanza kufanya wito wa da'wa kuwaita watu kuelekeza katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta utawala wa Makuraish waliokuwa wakitawala mji wa Makka, na alianza kuifanya kazi ya da'wa, anawaita watu kuelekeza katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutokana na hali ilivyokuwa nzito, Makuraishi walikuwa ni wakaidi sana, ambao hawakumuitikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wito wake, bali walifanya mbinu ziwezekanavyo Kutaka kuzuia wito wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiendelee. Na kwa maana hiyo, ndugu zangu, walitumia mbinu mbalimbali za kumnyanyasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za kumwadhibu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafasi wake na maswahaba wake. Walinyanyaswa, wakaadhibiwa. Kisa cha Bilal tunakielewa ndugu zangu. Khabbab bin al-Arat walikuwa wakishikwa, inawekwa chuma kwenye moto na wanachoma kwenye migongo yao. Walifanyiwa maudhi ya kila aina. Haya tunayapata kiukamilifu katika sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wandugu zangu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuheshimu utawala uliokuwepo Makka, wala hakuwaagiza maswahaba zake kupambana na huo uongozi na kupigana nao, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza kuwa wastamilivu na waendelee kuifanya kazi ya da'wa kwa siri, kwa polepole, wala wasikabiliane na hao watawala wanaowakandamiza, wanaonyima haki yao, wanaonyima usalama wao na amani yao. Kuna siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepumzika kwenye baraza ya Al-Kaaba. Akaja sahaba wake anaitwa Khabbab bin al-Arat, akamwambia, ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tastansur lana ya Rasulullah. Hadithi hii imepokelewa na Imam al-Bukhari. Anasema Khabbab bin al-Arat alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akipumzika pembeni ya Kaaba, akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini usituombee Mwenyezi Mungu atupe nusra, tupate ushindi? Kwa nini usituombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe katika mihangaiko hii ambayo tunapata? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa akamwambia, laqad kana min qablikum, akampa mfano ya watu waliotangulia zama za zamani kuwa waumini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waliadhibiwa kwa ajili ya dini yao. Qad kana min qablikum yu'ta ar-rajulu fayuhfaru lahu, katika miaka hiyo ya zamani alikuwa akiletwa mtu ambaye ni mwaminifu, yuhfaru lahu, anachimbiwa shimo na wale wasiokuwa waumini wanaopinga kumwamini Mungu. Fayuhfaru lahu, na anachimbiwa shimo. Fayudha'u fiha, kisha anazikwa nusu yake. Wayu'ta biminsharin fayudha'u ala ra'sihi fayuj'alu shaqqain la yasrifuhu dhalika an dinihi. Na ilikuwa ikiletwa msumeno anakatwa vipande viwili kwa kukataa kwake kutamka neno la kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hivyo, waumini hao wa zamani walikuwa wakistahimili na wakisubiri, wala hawakuiacha dini yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Khabbab, wala yutimanna Allahu hadha al-amr, hii dini ya Uislamu, dini ya amani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipa ushindi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatimiza wito wa dini hii. Hatta yasira ar-rakibu min Hadramaut ila Sanaa la yakhafu shay'an illa dhi'bun min ghanamihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatimiza ujumbe wa dini hii ya Uislamu mpaka amani itazagaa, amani ambayo haikuwepo zama hizo katika bara la Waarabu. Miaka hizo, ndugu zangu, ilikuwa mwanamke hawezi kusafiri peke yake, ilikuwa mfanyabiashara hawezi kwenda peke yake, lazima ukusanyike watu kwa idadi kubwa, tena waende katika msafara wao na silaha za kuwachunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhakikishia Khabbab bin al-Arat ya kwamba Mwenyezi Mungu ataitimiza hii dini na amani itazagaa katika bara la Waarabu mpaka atatokea msafiri anatoka Hadramaut anakwenda Sanaa. Hii ni miji miwili katika nchi ya Yaman. Atasafiri mtu kutoka Hadramaut anakwenda Sanaa peke yake bila kuwa na mlinzi yoyote, Na hatakuwa na hofu yoyote isipokuwa atakuwa akiogopa mbwa mwitu wasivamie mbuzi wake anaosafiri nao. Walakinakum qaumun tastajilun, akamwambia Khabbab, lakini nyinyi ni watu ambao mnapupa, mnataka kutumia kwa haraka, mnataka kupata ushindi kwa haraka. Na kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo siasa ya kupunguza ubaya kutoka katika viongozi ambao walikuwa wakandamizaji wasiotakia Waislamu amani na kuendeleza da'wa ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam angeliwaruhusu masahaba kupigana na watawala wa Quraish, manake umwagaji damu ungelikuwa mwingi sana na uharibifu ungelikuwa mwingi sana. Lakini kutokana na siasa hiyo, ndugu zangu, alipunguza shari zao. Pia ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba shari ya Makuraish imezidi, imekithiri sana, aliwaruhusu masahaba wake kuhama kutoka Makka na kuhamia Habasha. Akawaambia, hameni, nendeni Habasha, fa inna fiha malikun adilun la yudhlamu fiha ahadun. Hamieni katika nchi ya Habasha ambayo ni Ethiopia, Abyssinia, kwa sababu kule kuna mfalme mwadilifu, hadhulumiwi mtu katika utawala wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakiri masahaba wake kwenda kuishi katika utawala huo usiokuwa wa Uislamu, lakini madamu tu watapata amani, madamu tu, ili mradi tu watapata usalama na wataweza kuendeleza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kwa ndugu zangu, malengo makubwa kabisa ni dini kuwepo. Si lazima dini kuwa katika utawala ndio itakuwa ndio sawa, bali usawa wa kwanza ambao unaotakiwa ni dini kuwepo kwa hali yoyote ile, ndugu zangu. Kisha ndugu zangu, Uislamu baada ya kutuongoza sisi kuwatii watawala wetu, Uislamu kufuatana na mwongozo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulitambua ya kwamba anaweza kupatikana kiongozi ama viongozi wanaotutawala, lakini wakawa na mapungufu, wakawa na makosa zao wanazozifanya, au ikadhirika dhulma katika matendo yao. Katika hali kama hiyo, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingi sana, na zikifuatiliwa hadithi hizo takriban hadithi 36, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tusitoke chini ya utawala, tusitoke chini ya uongozi, tusianzishe mapambano na viongozi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi kawaida wana walinzi wao na wana silaha zao. Maanake kila tutakapofanya kitendo cha kutaka kubadilisha hali, bila shaka tutaharibu hali ya mazingira, tutaharibu hali ya mazingira na pengine umwagaji damu utapatikana. Na kwa hivyo, kwa kuepusha mabaya hayo yasitokee katika jamii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sana sana tuwe ni wasikivu kwa viongozi wetu, wala tusipambane nao hata tukiona mapungufu katika uongozi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtu atakapomwona kiongozi wake ana upungufu fulani, atafute namna yoyote ile ya kumfikishia nasaha, imma katika kukutana naye au kwa kumwandikia, wala usipande kwenye jukwaa ukaanza kumkashifu, ukaanza kumtaja kwa vibaya, ukaanza kumwaibisha. Hiyo ni katika mazungumzo kama hayo, ndugu zangu, yatakuwa yanaharibu, yanahatarisha hali ya usalama. Na hayo tumeona nafasi nyingi sana. Ndugu zangu, Uislamu kutokana na kutuhimiza kwetu sisi kukaa chini ya watawala wetu katika hali ya kuchunga amani, Uislamu haikutukubali sisi kutoka chini ya uongozi. Na ndio maana hata katika mazingira hii tulionayo kwa sasa hivi, ijapokuwa katika mfumo ambao unaotutawala sisi kwa sasa hivi ni kwamba kuna hali ya udemokrasia, au kiongozi anachaguliwa na huyu anaweza akatoka na mwingine akaingia, Ikiwa kama kuna kiongozi yupa kisha chaguliwa, ndugu zangu, sisi Waislamu kwanza kufatana maadili ya dini yetu hatuna upinzani. Katika Uislamu hakuna upinzani katika uongozi, bali katika Uislamu ni sisi kutoa nasaha na kutoa mwelekezo uliokuwa mzuri katika hao viongozi wetu. Na kwa hivyo ndugu zangu, kuna mifano ambayo ilipatikana katika historia ya Uislamu ilionyesha namnavyo viongozi wa Ahli Sunna wal Jamaa waliishi na viongozi wao licha ya mapungufu walioona katika itikadi zao au katika mwenendo wao. Katika utawala wa Bani al-Abbas, katika utawala wa Khilafatul Abbasiyya, ndugu zangu, miongoni mwa ufalme uliotawala Uislamu unaitwa Khilafatul Abbasiyya. Ilifika wakati fulani viongozi hao wa Kiislamu kupatwa na au kufata itikadi za mwelekeo ya baadhi ya watu walioitwa Mamu'tazila. Mu'tazila, wa ndugu zangu, katika wanafunzi wa ilmu ya dini wanaofahamu, ni watu waliochukua falsafa ya Kigiriki wakaitumia katika kutafsiri Qur'ani, basi wakaleta ufafanuzi tofauti na ufafanuzi aliokuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ubainifu alioleta Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwelekeo wa masahaba na maulama kabla yao. Basi ikafikiwa ndugu zangu, mmoja wapo katika makhalifa anaitwa Al-Ma'mun alifikia kutaka kulazimisha hiyo itikadi ya Mu'tazila. Alitaka kuwalazimisha watu wote wakubali itikadi hiyo ya kusema kwamba Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu, bali ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Alilazimisha itikadi hiyo, lakini Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah hakukubali kutamka neno hilo. Alibaki akifata itikadi ya waliomtangulia kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoteremsha kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wandugu zangu, walikuja watu kumwomba Imam Ahmad ajitoe chini ya ukhalifa wa Bani al-Abbas, aanzishe kundi la kupambana nao. Imam Ahmad alikataa, alibaki chini ya huo utawala, na mpaka ikafikia viongozi hao kumshika Imam Ahmad na kumfunga ndani ya jela na kumpiga viboko kila asubuhi na kila jioni. Lakini Imam Ahmad hakuacha msimamo wake, alibaki kwenye msimamo wake na hakuwakusanya watu waliokuwa katika wanafunzi wake na kuandaa kupambana na utawala. Kwa nini? Kwa sababu ya kuepusha kuondoa usalama na utulivu katika jamii. Pia ndugu zangu, katika historia ya Uislamu kuna mifano mizuri kabisa ambayo waulama walichukua baada ya utawala wa Uislamu kuondoka. Wakati fulani utawala wa Bani al-Abbas ulikuja kuondoka kutokana na wavamiaji kutoka katika mipaka ya nchi ya Uchina wakiitwa kwenye kabila ya Mongolians. Wavamiaji hawa ndugu zangu walikuja wakipigana na Uislamu mpaka wakafika kuteka mji mkuu wa Uislamu wa Baghdad. Hawa ndugu zangu ma Mongolians walikuja na kiongozi anaitwa Holako. Walipoteka nyara mji mkuu wa Uislamu wa Baghdad, walifanya umwagaji damu. Waandishi wa historia wanasema idadi iliyokuwa ndogo kabisa waandishi wa historia waliandika ya watu waliouawa zama hizo ilikuwa ni watu milioni 3. Watu milioni 3 ndugu zangu. Vitabu vya Kiislamu vilishikwa vyote vikatupwa ndani ya mto wa Euphrates na Tigris ambayo iko Baghdad. Wa ndugu zangu, hali ilikuwa nzito kabisa, lakini maulama wa Uislamu walitumia siasa ya kuwatuliza Waislamu mpaka hali ilipokuwa shwari, wakakubali kuishi katika utawala wa hao mamaghul. Walikuwa na sheria yao ndugu zangu wanayotumia katika kutawala kwao, lakini maulama wa Uislamu waliwatuliza Waislamu wakakubali utawala huo.
Wakaendelea kuifanya dawa na kuhifadhi taasisi za Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta nusra. Baada ya miaka kadhaa wakapatikana viongozi katika hao Mamaghul Mongolians, wakapatikana miongoni mwao wale waliokubali dini ya Uislamu. Wakakubali, walipokubali dini ya Uislamu, ndugu zangu, ikawa hao waliokuja kama washindi, nguvu iliyokuja kutawala kwa sasa hivi imebadilika, wamekuwa tena sasa ni Waislamu. Ndugu zangu, miongoni mwa wale waliosilimu ni Barkat Khan na Uzbek Khan. Wako baadhi yao waliosilimu hawakutumia sheria ya Uislamu katika utawala wao, lakini maulama wa Kiislamu walitumika nao, waliamiliana nao mpaka baada ya muda akapatikana kiongozi katika Mamaghul aliyesilimu na akatumia sheria ya Uislamu katika utawala wake. Na kwa hivyo ndugu zangu, sisi kama maduat ambao tunawaita watu, tunawaelekeza watu katika maadili ya Uislamu, hatufai kutumia pupa na kuharakisha kutaka kuleta ushindi tunaotaka sisi, bali ushindi ni katika nusra ama ushindi tunaotaka sisi ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio hutoa ushindi wakati atakapotaka yeye mwenyewe Allah Tabarak wa Ta'ala. Kisha ndugu zangu, tukiona baadhi ya ndugu zetu ambao wamepingana na uongozi wao na wakajitoa katika mamlaka yao, wakafanya mgomo wa hasira na uchungu mwingi sana, ghadhabu nyingi sana, wa ndugu zangu, kwa sababu mtu anapokuwa anaelekezwa na ghadhabu zake, anakuwa tena hatumii akili, anakuwa tena hatumii hikma, anaelekezwa na hasira zake, anafanya kile anachotaka. Mtu anapokuwa amepatwa na ghadhabu nyingi, shetani ndio anamtawala. Basi utakuta mtu aliyokuwa na ghadhabu nyingi sana anafanya kile ambacho asingelifanya. Utakuta watu wanaanza kuingilia mali za watu, milki za watu, wanaanza kuibia watu, wanaanza kuvuruga hali. Unakuta watu hata mtu baki asiyehusika na utawala watamshika na watamdidimiza na watamwangamiza, mambo kama hayo. Ndugu zangu, tuone mifano ya nchi jirani, tuone mifano ya nchi jirani katika watu tuna dola mbalimbali. Leo oneni mfano ya nchi kama nchi ya Libya. Nchi ya Libya ilikuwa ni nchi ikihesabika ni mojawapo katika nchi tajiri duniani. Walikuwa wakiishi kwa amani, walikuwa na kiongozi wao. Tulikuwa tukiambiwa kwamba Libya ilikuwa kijana akitaka kuoa anapewa nyumba ya bure, anapewa pesa za mahari, anapewa pesa ya gari. Watu walikuwa wakitoka nchi zetu hizo na kwenda Libya kusoma, wa ndugu zangu. Lakini leo nchi ya Libya wanaishi hali gani? Wanaishi katika mazingira gani? Jamii imegawanyika makundi na makundi ya watu walikuwa na silaha, hakuna tena amani wa ndugu zangu. Oneni nchi ya Sudan, taifa kubwa kabisa katika taifa za Afrika. Walianza kama mchezo tu, maandamano maandamano, hatumtaki al-Bashir, hatumtaki al-Bashir. Wakampinga al-Bashir, mgomo kila siku, kila siku wanatoka nje waandamana maji, maandamano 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 maandamano, mpaka ikafikia rais kutolewa. Lakini leo Sudan unaishi hali gani ndugu zangu? Leo nikiona kule nchi ya Uganda, wa Sudani ni wengi sana, wote wakimbizi, wamekimbia nchi yao, wanaishi maisha duni kabisa ndugu zangu. Na leo sasa wanakulana, wanauana wao kwa wao, na wote ni Waislamu, na wote wanasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima faqtatala falqatil walmaqtul fi an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wakikutana Waislamu wawili, kila mmoja amemshikia mwenzake upanga, yule atakayemuua mwenzake na atakayeuawa, wote Mwenyezi Mungu atawaingiza motoni. Ndugu zangu, Hizi ndio hali ambazo tunazoishi. Tunataka hali hizi zije kwetu, zije katika jamii zetu. Ndugu zangu, oneni nchi ya Syria, japo kwa yule kiongozi Asad alikuwa ni mtu dhalim, alikuwa ni mtu hawapi uhuru watu, lakini oneni miaka hiyo ya mwanzo watu walivyouawa kwa wingi sana, kwa sababu kiongozi anataka kujidhibiti katika utawala wake. Wasiria kiasi gani walikimbia Ulaya kuishi katika maisha ya udhalili? Wangapi walifikia hata kufikia kwenye jalala, mtu anatafuta kitu ya kula. Wengine mpaka katika nchi zetu wamefika. Na kwa hivyo ndugu zangu, hii dini ya Uislamu si dini ya faudha, si dini ya fujo, si dini ya mtu kufanya utakavyo wewe. Hii ni dini na maadili yake. Amani katika Uislamu ni ibada. Amani katika Uislamu ni ibada. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitanguliza amani katika siasa yake yote. Ndugu zangu, katika kuadhimisha amani, sisi Waislamu lazima tuwe kitu kimoja, tuungane, tushirikiane. Hii ni dini iliyokuwa na maadili ya watu kuwa kitu kimoja, na umoja wetu unatokana kwanza na msingi ya sisi kuwa ni ndugu. Sisi sote ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa, sisi sote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, na kwa hivyo suluhisheni udugu wenu. Ikiwa kama kweli tunataka amani ya ukweli iendelee kupatikana katika jamii yetu, tuwe kitu kimoja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kuelekea Madina, alikuta kabila ya Aus na Khazraj wameishi miaka 200 wakipigana, lakini baada ya kusilimu kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewaunga katika amani na usalama ya dini yetu hii ya Uislamu. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kututakia sisi kuishi kama mandugu, sasa undugu wetu huu ndio unatuletea sisi kuwa watu wamoja katika jamii yetu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha swala la watu kuwa kitu kimoja katika aya moja iliyoamrisha kwa kulazimisha na ikakataza kwa kuharamisha. Alipoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa'tasimu bihablillahi jami'an, unganeni nyote kwenye kamba ya la ilaha illallah, nyote unganeni kwenye kamba ya la ilaha illallah. Hii ni amri ya kulazimishwa. Ukitekeleza amri hii utalipwa mema mbele Mwenyezi Mungu, na ukikataa kuitekeleza utaipata adhabu. Mwenyezi Mungu atuepushe. Na katika aya hiyo hiyo Mwenyezi Mungu kaharamisha watu wasifarikiane, wala tafarraqu, ni lamu nahi, lamu ya kukataza. Manake Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa ni haramu kufarikiana. Utakapofanya hatua zozote zile za kutengana na ndugu zako, basi wewe umeingia katika haramu aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tutakapokuwa kitu kimoja, tukawa Waislamu ambao tunaelewana, tunasikilizana, ndugu zangu, itakuwa ni sababu ya sisi kupata rehma, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljamaatu rahma, watu kuwa kitu kimoja ndio rehma za Mwenyezi Mungu huwafikia, walfurqatu adhab, na watu kutengana ni sababu ya wao kupata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, pia tunafaa kujitahidi, wa ndugu zangu, tuishi na wasiokuwa Waislamu kwa amani na kwa usalama. Hii dini haikuja kulazimisha wasiokuwa Waislamu kuwa Waislamu kwa nguvu. Hii ni dini inawaita watu, na mbona ikawa neno la da'wa, kuwaita watu, kuwaokoa watu, kukubali, si kuwalazimisha watu. La ikraha fi din, hakuna kumkarihisha mtu kumuingiza katika dini kwa nguvu. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, uongofu ushabainika. Na ndio maana ndugu zangu, Uislamu ulipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwalazimisha Mayahudi kusilimu, hawakuwalazimisha Manasara kusilimu.
Bali aliweka mipangilio ambayo ndugu yangu atakuja kubainisha ya wao kuishi kwa usalama na amani, kwa kuwa da'wa, wito kuwaita watu kuelekeza katika dini ya Mwenyezi Mungu, haitoweza kuendelea katika hali ya vurugu vurugu, katika hali ya fujo, katika hali ya zogo. Ndugu zangu, na ndio maana hata baada ya kuondoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipoendeleza kuitangaza dini ya Uislamu, waliwakuta watu katika nchi ya Masr ni Maqibtiyin ambao wana dini ya Qibti. Watu hao mpaka leo wako Masri. Laiti ingelikuwa kusema kwamba Uislamu ilizagaa kwa ajili ya upanga, Maqibti wangelibaki Masri, wangelikuwa ima maiti ama wangelikuwa ni Waislamu. Lakini mpaka leo Masri wapo. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ulioka nidhamu, asiyokuwa Muislamu aweze kuishi katika taifa la Uislamu kwa amani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaharamisha katu katu asimguse mtu huyo ambaye anaishi katika taifa la Kiislamu asiyokuwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka nidhamu na mipangilio ya wasiokuwa Waislamu wanapokuja katika taifa la Uislamu waje kwa amani wanayopewa na uongozi wa Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha kwamba yule atakayemuua huyo ambaye ameingia katika taifa la Kiislamu kwa kupewa amana na kiongozi, basi huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakabiliana naye siku ya malipo. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu hii ni dini ya amani, dini ya usalama. Uislamu ulizagaa mpaka Filistini, walikuwepo manasara Makristo, mahala ambapo wapo mpaka sasa, mahala ambapo wanaitakidi kwamba Nabii Isa alizaliwa, mpaka leo wapo. Na mji huo ulifunguliwa wakati wa Umar bin Khattab. Ilikuwaje mpaka leo wapo? Ni kwa sababu dini ya Waislamu haikuwakarihisha wao kuingia katika dini. Na kwa hivyo ndugu zangu, nidhamu ya kuishi na ndugu zetu kwa amani na usalama ipo kabisa katika dini yetu. Ndugu zangu, jambo ambalo nitapendelea kumalizia nalo mazungumzo yangu ya leo ni kwamba ndugu zangu, swala la Uislamu kufika kwenye malengo yake ya kupata ushindi, ya kutawala katika jamii, hilo jambo tulimwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sisi tufate fatwa ya maulama wetu wakubwa leo. Leo utakuta kwamba kuna fatwa, kwa sababu leo nidhamu inayotawala nchi yetu ni nidhamu ya secular ambayo haina dini. Lakini maulama kama Ibn Baz na Ibn Uthaymin rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awahurumie, walitukubali sisi tuweze kutoa sauti kwa yoyote yule tunaamini kwamba iwapo atakuwa katika nafasi ya utawala anaweza akapunguza Waislamu kunyanyaswa au kuminywa au kubanwa. Na kwa hivyo ndugu zangu, mwelekeo kama huo ndio tunafaa kuwa nao. Halafu pia ndugu zangu, watawala wetu haturuhusiwi kuwa wapinzani wao, bali wao ni ndugu zetu. Watakapokuwa wamekosea, tufanye subra na tuzidi kuwa nasihi ili amani na usalama na ulinzi upatikane na maisha yaweze kuendelea. Kwa kumalizia mazungumzo hayo ndugu zangu, ushindi ambayo Mwenyezi Mungu anawaahidi Waislamu, Mwenyezi Mungu huuleta katika wakati yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kapanga, na katika watu ambao wanastahiki kupata ushindi huo. Nakupeni hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara kwamba itafika wakati Uislamu utapata ushindi ya kuingia katika mji uliokuwa ukitawaliwa na Waroma katika Ulaya ya Mashariki, mji unaitwa Constantinople. Constantinople, ndugu zangu, mji huo kwa sasa hivi, kwa nini tuamshe fitna ambayo hatujui mwisho wake itaishia wapi? Kwani Mwenyezi Mungu kishasema ndani ya kitabu chake, wal fitnatu ashadd min alqatl, na fitna ni mbaya sana kuliko hata kuua. Na kwa hivyo ndugu zangu, Ikiwa kama leo sisi tuko katika amani, tunaishi katika amani na majirani zetu wako katika vita, wako katika hali nzito, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema, wala tusijaribu kufanya sababu zote zile zitakazotutoa sisi katika hii neema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru mimi katika neema nilizokupeni nitakuzidishieni. Na ikiwa kama tutamkufuru Mwenyezi Mungu, yeye ni tajiri. Amani, kuipata amani si rahisi. Kuipata amani ni kazi, lakini amani kuondoka katika jamii, wa ndugu zangu, ni rahisi kabisa. Ni rahisi kabisa amani kutoweka katika jamii. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na amani, ni sisi kuondokewa na amani, ili la samaha Allah tusije tukajikuta sisi tena ni wakimbizi katika nchi jirani.
Amin.
Kwa machache hayo ndugu zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kanijalia kuwa pamoja na nyinyi katika siku hii ya leo. Ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo tuliyozungumza yawe na manufaa kwetu sisi sote, na tukitoka hapa tukae chini tuzingatie, tuweze kuadhimisha na kudumisha amani.
Amin.
Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa salamu alaykum wa rahmatullah.
Habari njema kwa wakazi wa bara la Afrika, Asia, Australia, Ulaya na Marekani. Je, unatamani kufunga Ramadhani ukiwa ndani ya mji mtukufu wa Maka na Madina? Unajua kuwa unaweza kufanya umra ya Ramadhani 2026 bila msongo wa mawazo? Ndiyo, Madrasatul Ikhlas wamekurahisishia kila kitu. Ni ndoto ya kila muumini kuwa mgeni wa Allah katika mwezi wa Ramadhani. Ungana na Sheikh Abdul Hamidi kutoka Sweden, Sheikh Ibrahim kutoka Ireland, Ustaz Shaban Shata kutoka Australia na Ustaz Ibn Maja kutoka Belgium katika safari ya kiroho itakayobadilisha maisha yako kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2026, sawa na tarehe 16 hadi tarehe 27 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lipia sasa euro 1500 kama wewe ni wa bara la Ulaya na dola 4500 pesa za Australia kwa watu wa Australia, dola 3000 za Kimarekani kwa watu wa Marekani kabla ya tarehe 15 mwezi wa Shabani. Kumbuka, baada ya hapo bei itapanda hadi euro 1700 kwa watu wa Ulaya na dola 4700 kwa watu wa Australia na 3150 kwa watu wa Marekani. Bara la Afrika na bara la Asia, wasiliana nasi kwa maelezo zaidi. Kwa nini usafiri nasi ya Umra 2026? Huduma ni nzuri kweli kweli kabisa. Hotelini hadi Haram ni karibu sana kwenda kwa mguu. Huduma za iftari na daku zipo. Huduma ya visa ya miezi 12. Ziara za kihistoria Maka na Madina na pembezoni mwake. Mpango wa kulipia kidogo kidogo unaruhusiwa. Tutakupa huduma ya usafiri wa gari Maka na Madina na kwenye ziara zote. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi sasa kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Sheikh Abdul Hamidi kutoka Sweden, Sheikh Ibrahim kutoka Ireland, Ustaz Shaban Shata kutoka Australia, Ustaz Ibn Maja kutoka Belgium. Nafasi ni yako, usikose fursa hii.